Refresh.
Now tukianza na story ya kwanza kabisa, tupo na MESEN SELEKTA. It's been a while hatujamsikia na hajaachia kazi, amekuwa kimya kwa muda mrefu, lakini sasa hivi tumeona amerudi tena na ujio wake mpya, ngoma inaitwa Tobo, and this comes baada ya yeye kukaa muda mrefu sana kimya. Lakini of course swali kubwa la mashabiki zako ni kwa nini unakuwa kimya? Yani kwa nini unakuwa on and off? Tatizo linakuwa liko wapi?
Ya, ni kweli mshika mwili moja mponyoka, lakini unajua sio kila msemo unakuwa unaashiria ukweli. Kwa sababu mimi nilianza kuimba kabla sija producer. Ila Watanzania walimjua Mesen kama producer ndio akaja kuimba. Mwaka 2011 mimi nilitoa nyimbo yangu inaitwa Nyamu. Umeona eh? Watu fuatilia YouTube wataiona. 2014 nikaja nikatoa Kanyaboya. Zikafanya vizuri, nimempata sijui sare sare magoma kibao. Lakini 2018 nikaja nikatoa Kinanda. Nayo ikahit ikafanya vizuri. Kwa hiyo ukiangalia stage hapo ya graph ilivyo ni miaka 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 kwamba mtu anazidi ku success zaidi, kwa sababu toka kwenye Kanyaboya hapa kwenye Kinanda, toka kwenye Nyamu kadi Kanyaboya imepanda, Kanyaboya hadi Kinanda imepanda. Kwa hiyo graph inazidi kwenda juu. Yeah, kwa hiyo na sasa hivi pia na shoot. So mshika mwili sasa kwa mshika vitatu sasa. So, yeah, Tobo nimedirect mwenyewe.
Una shoot yani nyuma kamera?
Director mimi mwenyewe.
Umedirect kama director vile kuchora tu ramani nini? Shoot kabisa kama cameraman.
Kama cameraman, ila tu kwenye Tobo kwa sababu si nimeimba. Yeah, kwa mwanangu alishoot Eddie, director Eddie ndo alinishoot. Lakini mimi direct na shoot video na kushoot naweza nikasema pia nimeanza muda mrefu kabla sija produce. Yeah, lakini siko serious.
Lakini aside from that, tungependa pia kufahamu kuhusiana na kundi lako hili la TS Gang. Limeanza vipi? Limeundwa vipi? Jina limetokea wapi? Tueleze kiundani kuhusiana na hili.
Sema kwanza TS Gang, naweza kusema katika hizi gang gang, inawezekana TS Gang ndio ikawa gang ya kwanza katika World Celebrate kuwa na hizi gang, kuanzisha mageng gang, yani jina la gang. Kwa sababu TS Gang imeanza since 2012. Ni muda mrefu sana, lakini ilikuwa inashughulika na mambo mengine. Pia mziki ulikuwepo, lakini ulikuwa unashughulisha mambo mengine zaidi ya watu kukutana na kufanya vitu vingine vingi zaidi. Yeah, kwa hiyo wategemee vitu vingine vitakuja kutoka TS Gang. Yeah, kwa sababu hata Tobo ni project ya TS Gang pia. Yeah.
Hapo naika sawa kwamba haujakopi kutoka kwa watu, wewe ulianza muda mrefu.
TS Gang iko muda mrefu, hata ukisikiliza mangoma mengi, makinanda, manini yana hiyo tag ya TS Gang. Yani ni toka 2012 ndio nilianzisha TS Gang ambayo ilikuwa ni Team Selector Gang. Yeah. Wasanii wengi sana wapo TS Gang, pia wamepita watu wengi sana TS Gang. Ina mabraza ambao wengine wapo sio wasanii, kuna watu wafanya kazi tofauti tofauti, kuna ma DJ, ina lot of things.
Na moja kati ya vitu sasa hivi katika muziki ambavyo vinaonekana ni common actually, havijaanza leo wala jana, ila ni swala ambalo sio ngeni sana, the fact kwamba maproducer wengi wanakuwa wanakosa ubunifu, sijui tuseme, I don't know tuiweke vipi, lakini unakuta producer ana sample beats sana kutoka katika kazi nyingine au ngoma zingine ili kuweza kutengeneza ngoma mpya. Sasa wewe ukiachana na muziki pia ni producer, hebu tueleze una nini cha kuzungumza na producer wenzako kuhusiana na hiki?
Yeah, inawezekana producers wengine wakawa wanajitafuta, lakini wengine pia wakawa hawana hiyo akili ya kusema kwamba ku create kitu. Unajua mimi binafsi nilivyo huwa napenda kufanya kitu changu mwenyewe. Haimaanishi kwamba siwezi kufanya muziki mingine. Mteja anapotokea nafanya, lakini ninapopata muda wangu wa ziada huwa napenda ku create kitu changu au kusikiliza aina ya muziki na kuweza kuform muziki mwingine kati ya muziki fulani au muziki fulani. Kwa hiyo producers wengi inategemea wao wako vipi, wana spirit na muziki vipi, akili zao zikoje, umeona? Kikubwa ni hicho. Sasa kufanya creativity unajua pia nacho iko ni kipaji kingine, kuwa mbunifu. Yeah. Kwa kuwa mbunifu katika sanaa nacho ni kipaji kingine, lakini kama wanajaribu kumix nyimbo za zamani na za sasa hivi pia nao wanajaribu. Mtu anayefanya hivyo manake anajaribu kufanya kitu chake. Lakini kikubwa tu tupunguze tu kuiga aina ya muziki fulani. Yaani hata kama unataka kufanya mapiano, basi fanya mapiano, lakini tia na ladha zako mwenyewe ili kuweka utofauti. Ndio maana tukiona mapiano za Nigeria ziko different na za South Africa. Ila unajua tu kwamba hii ni ya mapiano kutokana na hizo bass zake, labda hizo kick zake zinavyoenda, ya kits zake hizo ya.
Wanasema ni mmoja ya producer ambao ulisimamisha Kisingeli on the top. Si unanielewa? Wanakuja watoto kama kina Ken wanachukua tuzo. Mesen anasema hana tuzo. Huyu mtu unaweza kumjibu kitu gani Mesen? Ukutana naye mtu anasema hivi.
Ya cha kwanza ajue Ken mimi ni mdogo wangu. Pia toka anasoma ni yuko shule O level, alikuwa na ndoto za kuwa producer na alishaniambiaga. Kupata tuzo Singeli yeye ka deserve kwa upande wake yeye, kama yeye ni congratulation kabisa kwake yeye. Sawa. Lakini tunapokuja sasa katika kuchukulia mziki kama mziki, ndio maana watu sometimes wanalalamika katika hizi tuzo, umeona kwamba naweza nikasema hazifanyiki research za kutosha, au unakuta walengwa wanaoshughulikia hivi vitu au watu waliokabidhiwa kufuatilia jambo hili au waliokaa chini wanashindwa kufanya research za kutosha. Sababu mwenyewe nishakupigiwa simu na mtu mmoja, afisa mmoja katika mambo ya serikali, mambo ya muziki, umeona? Ananiuliza ndo MESEN SELEKTA, mimi ni mtu fulani toka sehemu fulani. Nikamwambia, wewe ni nani, unafanya shughuli gani? Umeona? Sasa sometimes unachoka. Kwa hiyo na maana wenyewe waliokuwepo wanaosimamia hayo mambo unakuta hawana elimu kubwa au kujua ujuzi mkubwa wa jambo hilo likoje. Hiyo ndo shida.
Refresh.